Unaweza kimya kabisa, na unaponyamaza kimya, anasema useme na Mungu. Kwa hiyo inaruhusiwa kufuata utaratibu wa kibiblia katika swala lolote lile, ikiwemo kunena kwa lugha. Sasa inapokuja kwenye maombi ya kunena kwa lugha, ndipo Paulo anatoa mwongozo sasa kwenye Wakorinto sura ya 14 fungu la 15, ndipo anagusa kuhusu maombi ya akili. Sasa anasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo kuna kuomba kwa roho ambako roho yako inaomba, lakini wakati mwingine akili zako hazina matunda, yaani maana yake hazielewi. Na kuna kuomba, kuimba kwa roho na kuimba kwa akili. Paulo anashauri, anasema mtoto wa Mungu yeyote anatakiwa aombe kwa roho na aombe kwa akili. Anapoimba aimbe kwa roho, lakini pia aimbe kwa akili. Nitatoa mifano michache kwa haraka ili tuweze kuelewa. Kuna wakati unaweza ukasikia rohoni mwako mzigo wa maombi na huelewi ya kwamba uombee kitu gani, lakini mzigo umekuwa mzito, unatamani kuomba. Hata mtu akikuuliza sasa unataka uombee kitu gani, huelewi uombee kitu gani, lakini unasikia mzigo unakuwa mzito. Wakati ule roho yako imepewa kitu ambacho akili haielewi. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ni mpaka pawe na connection, muunganiko kati ya roho yako na akili yako, ili viweze kuelewa ni kitu, akili iweze kuelewa ni kitu gani, ili ukiingize katika matamshi au kukitamka. Hivyo ndivyo ilivyo. Na Roho Mtakatifu anatuombea katika kuugua kusikotamkika, lugha haiwezi kuelewa. Tukija kwenye kuimba ni vivyo hivyo. Tuna watu wengi sana ambao wanashindwa kuimba kwa akili na kwa roho pia. Wanaimba kwa akili peke yake. Kuimba kwa akili peke yake ni kuimba kwa kuzingatia hizo tones kama tunavyosema, hizo note, kwa kuzingatia instruments, kwa kuzingatia mpangilio wa sauti, rhythm, kwa kupangilia mpangilio mzuri, wimbo unatoka huko vizuri. Yani ni wimbo ambao umetoka academically perfect. Lakini ukimuuliza mwimbaji kwamba umebarikiwa kiroho, hakuna. Maana alikuwa makini sana kufuatilia mpangilio, lakini sio katika swala la roho. Sasa inapokuja kwenye roho ndipo unakuta kwamba tuna respond tofauti, tunapokea tofauti. Kuna mwingine anaweza akapokea ule wimbo wakati anapoimba anatoa machozi. Huwa mimi siingilii kesi hizo. Nikimuona mtu yuko hivyo anaimba wimbo analia, ninajua ya kwamba ameconnect vizuri roho yake na akili yake vinaelewa kile kinachoendelea. Yupo katika ibada, yupo katika maombi, akili inaelewa kile ambacho kinaendelea katika wimbo na roho yake inajimimina vizuri mbele za Mungu. Ni mfano mmoja, sina maana kwamba kila anayelia yupo katika roho na akili, no, ila ni moja ya dalili ambayo inaonyesha hivyo. Imba kwa kuelewa na kufanya wimbo uwe na maana katika maisha yako. Kwa hiyo kuna kuomba kwa akili, hii ndio nilikuwa nataka kuiweka vizuri, na kuomba kwa roho, lazima vichanganywe pamoja. Maombi kwa ujumla wake ni ya kiroho, lakini kama huna ufahamu wa namna ya kuomba, huna ufahamu wa kumwelewa huyu Mungu, utashangaa bado huwezi kupata matokeo ya maombi yako. Mwenye hekima anaomba kwa ufahamu. Hiki ni kitu muhimu sana. Mwenye hekima anaomba kwa ufahamu. Nataka nitoe mfano rahisi ambao mnaweza mkanielewa, hasa kizazi hiki cha teknolojia ambacho sasa hivi kiko Zoom, sasa hivi kinaweza kanielewa zaidi. Hii hapa ni simu janja, smartphone. Smartphone hii ambayo iko hapa, ukampatia, nataka kutoa mfano wa mama yangu hapa, alikuwa ni mwenyekiti jana, naona kwenye Zoom hapa anaonekana kwa jina la Feno, sijajua kama ndio jina lake halisi au amependa kujiita tu. Okay, sawa sawa. Hii simu hii ukampa mama yangu hapo Feno, simu hii ni tofauti kabisa. Simu hii atumie wote, wape kwamba watumie hawa wawili hawa.
Sharika ataitumia hii simu kwa vitu vingi zaidi kuliko mama yangu pale. Kwa nini? Ni kwa sababu Sharika ni kijana, tayari anaona vitu vingi mitandaoni. Mama yangu pale huwezi kumwambia apoteze muda mwingi mtandaoni kuperuzi, yuko busy huenda na kulea watoto au kulea wajukuu. Kuna vitu vinajaza ubongo wake zaidi. Kwa hiyo huyu kijana ambaye yuko busy na vitu kama hivyo ndiye anajua ya kwamba kuna hiki, kuna hiki. Mnakumbuka jana kuna mama yetu mmoja alisema, nimeingia kwa bahati Zoom nikasikia mnaongea Kiswahili. Hiki ni kitu gani hiki? Kijana straight angeelewa. Vivyo hivyo tunapokuja kwenye hoja ya masuala ya maombi, kuna watu ambao wanajua maombi yakoje, huyu Mungu yukoje, unaongea naye namna gani? Na hawa wanapata si kwa sababu wao ni bora kwa haki kuliko wewe, lakini kwa sababu kuna namna wameelewa. Wanajua namna ya kufungua milango, wanajua mlango gani ufunguliwe sasa, mlango gani ufungwe sasa. Hiki ndicho ambacho leo nataka tuweze kukielewa. Kitabu cha Mithali sura 23 fungu la 15 anasema, mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi, naam moyo wangu. Sikiliza vizuri. Hii mithali inalenga ni mazungumzo kati ya baba na mtoto. Baba anamwambia mtoto wake, moyo wako ikiwa una hekima, moyo wangu utafurahi, naam moyo wangu. Igeuze hii sentensi isiwe ni baba wa duniani na mtoto, ifanye kuwa ni baba yako wa mbinguni na wewe. Kumbuka Yesu anafundisha kuomba, anasema ninyi mnaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Connect vitu vizuri sana. Baba yetu uliye mbinguni. Hapa anasema mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi, naam moyo wangu. Wewe kama unaandika, andika fungu hili, Waebrania 11 fungu la 6, iandike tu, utaisoma vizuri. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pale neno Mungu weka neno Baba. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Baba wa mbinguni. Aha. Kwa hiyo anayejua, mwenye ufahamu huu ya kwamba Baba anavutiwa na imani, ataomba kwa imani. Na ili uweze kuomba kwa imani, lazima ujue imani ni nini. Kuna watu ambao wana matumaini, wanafikiri wana imani. Twende vizuri, tutaelewa. Mithali 23 fungu la 16. Anasema, naam, viuno vyangu vitafurahi, midomo yako inenapo maneno mema. Kumbuka nimekuambia pale penye ile sentensi ya mwanangu, jua huyo ni Mungu, japo anaongea mzazi wa kibinadamu na mtoto wake, lakini sisi tuweke Mungu ndiye anayeongea na sisi. Mungu anatuambia ya kwamba midomo yetu inaponena maneno mema, anasema anafurahi. Kumbuka nimesema hivi, wapo watu ambao wanafikiri wanaomba, lakini kumbe wanalalamika. Yaani hata yule malaika wako anapopeleka yale maombi, anabeba au anafikisha mbele, hakuna kitu ambacho kinafikishwa pale. Maana nusu saa nzima ulikuwa unalalamika. Nusu saa nzima ulikuwa unampa Mungu information. Hujapeleka request. Saa nzima unamsimulia Mungu matukio yake aliyoyafanya yeye. Unaongea habari za bahari ya Shamu aliyegawanya yeye, wakati yeye ndiye aliyefanya hicho kitendo, unamsimulia. Hebu sikia. Wakati naangalia Yesu alipokuwa duniani, vitu ambavyo alikuwa anavifanya, na hii ni kanuni ya kifalme uweze kuelewa. Kumbuka nimewaambia kwamba serikali ya Mungu sio serikali ya kidemokrasia, usije ukachanganya mafaili, haina demokrasi wala sio ya kidikteta. Maana huwa nikisema serikali ya Mungu haina demokrasi, watu nafikiri ni dikteta. Hapana, Mungu sio dikteta. Lakini pia sio ya kijamhuri, republican. Hapana, sio hiyo. Serikali ya Mungu ni monarch, ni ya kifalme. Kwa hiyo kuna taratibu zake za kifalme uweze kuzielewa, kuna itifaki zake lazima uzielewe vizuri.
Itifaki mojawapo ni hii. Sikiliza, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa vizuri. Moja ya itifaki ya Mungu iko hivi: wewe kama ni mtoto wa mfalme hutatupwa kamwe. Haiwezekani ukatupwa. Hata mafungu mengi ambayo tunayatumia ambayo yanaonyesha kwamba unawezekana ukatupwa, ukiyatazama vizuri sisi ndio tumekosea tafsiri. Lakini anasema ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Ila wewe mwenyewe unaweza ukajitoa kwenye royal family kwa hiari yako wewe mwenyewe. Ndiyo maana mnaofuatilia masuala ya familia ya kifalme ya Uingereza, kuna yule kijana ambaye aliamua kujitoa mwenyewe kwenye royal family na akakosa benefits, zile faida za royal family kwa hiari yake mwenyewe. Na wewe ukijitoa katika familia ya kifalme ya Mungu, kuna vitu unavikosa, lakini hutolewi, bali yeye mwenyewe anasema hata kutupa kama. Najua huenda kuna mtu ananisikiliza anasema, lakini mchungaji, mbona tunaona kwenye mfano wa tawi na zabibu anasema kwamba tawi lisilozaa huliondoa, na wewe leo unatuambia ya kwamba huwezi kuondolewa. Maana yake ni nini mpaka ujiondoe mwenyewe? Changamoto ni tafsiri. Tafsiri imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya mafungu. Neno tawi lisilozaa huliondoa, ukienda katika lugha ya Kiyunani ambayo ndio asili iliyoandikiwa mafungu hayo, haisemi kuliondoa katika lugha kuliondoa, inasema kuliondoa, kulilift up. Ndiyo maana yake hiyo. Maana zama zile zabibu zinapokuwa na tawi ambalo limedondoka liko chini, linajawa na mchanga, linakuwa na wadudu ambayo inazuia lisizae matunda. Ndipo anasema tawi ndani yangu lisilozaa ninaliondoa. Maana yake kuliondoa, ile sentensi sio kuondoa, to cut off. Japo baadhi ya Biblia za Kiingereza zimetafsiri to cut off, kuondoa kwa kukata, lakini Greek haisomi hivyo. Greek inasema is to lift up. Kila Mungu atakapokuona ya kwamba huzai matunda, hana mpango wa kukutupa nje, ana mpango wa kukuinua na kukufanyia pruning ili uweze kuzaa zaidi. Ila we mwenyewe ukiamua ukasema sikutaki, ukaondoka, sawa sawa, hana shida. Ndipo anasema hivi, utakapolielewa hili ndipo utasikia, utaelewa tena andiko lingine linalosema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anakwambia usije ukaondoka, maana mimi sina mpango wa kukutupa. Alafu ndipo anasema ninyi mkikaa ndani yangu, to be connected. Hiyo ndio maana yake hiyo, mkiendelea kushikamana na mimi. Alafu anasema na maneno yangu yakawa ndani yenu. Unaona jinsi connection ilivyo. Anasema ombeni lolote nanyi mtapewa. Wow. Kumbe huo ndio utaratibu. Anasema endelea kushikamana, alafu maneno yakae ndani. Ndipo anasema baada ya yote haya ombeni lolote nanyi mtapata. Maombi yanayojibiwa, sharti la kwanza, uwe na haki. Sasa tukifika hapa ndipo watu wanasema he, kwa staili hii sasa hatutoboi. Na mimi nakwambia hivi, hatuwezi kupindisha, iko hivyo hivyo, lazima uwe na haki. Lakini leo nitakufundisha namna ya kupata haki vizuri kabisa. Kwenye kitabu cha tuanze na kitabu cha Yakobo sura ya 5 fungu la 16. Anathibitisha hiki kinachokisema. Kabla ya kusoma, hebu sikiliza maelezo ya kidogo kidogo ili uweze kuelewa. Dhambi ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Hivyo ndivyo ilivyo, yaani haina mjadala. Na shetani alipojua kwamba Mungu anachukia dhambi, aliattack hapo hapo ili kuweza kumuumiza Mungu ndani ya nafsi yake. Ndio ilikuwa lengo lake hilo. Akatafuta kumuumiza kwa kumuingiza mwanadamu kwenye dhambi. Na maandiko yako wazi ya kwamba maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Dhambi inaleta gap, inaleta utengano kati ya sisi na Mungu. Na ilipofanyika tu Mungu akajua utengano umeanza, ndio maana akashuka.
Kwa hiyo Biblia mahali fulani kwenye kitabu cha Mithali mahali fulani anasema ya kwamba yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo haki inakuwa ni kiunganishi cha masuala ya maombi yetu kujibiwa. Sasa Mithali 10 fungu la 3 anasema Yakobo 5:16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Aha, zingatia, tunatakiwa tuombeane sisi wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana tunafanya maombi, tunaombeana mpate kuponywa. Haya ni magonjwa ya kimwili na magonjwa ya kiroho pia. Tunaombeana sisi kwa sisi tupate kuponywa. Alafu ndipo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Anayeomba ombi linalofaa ni mwenye haki. Ndipo Mithali 10 fungu la 3 anasema Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Popote umeona haki ndio inayoangaliwa. Haki, mwenye haki akiomba kwa imani, mwenye haki akiomba kwa bidii, ombi lake linafaa sana. Anasema maovu yenu yamefarikisha ninyi na Mungu, hata hawezi kusikia. Na hii ndio ambayo imefanya watu wengi anapoomba, anaomba, anapona maombi yake ajibiwe, anasema Mungu, nina dhambi gani ambayo husamehi? Ni kwa sababu hicho kitu kimewekwa ndani yetu tayari. Tunajua ya kwamba dhambi zinasababisha gap kubwa na kuzuia maombi. Sasa utakuwaje mwenye haki? Ni kitu ambacho lazima tukiangalie sana. Ni hatua gani ambazo zinakufanya uwe mwenye haki ili maombi yako yaweze kujibiwa vizuri kabisa? Sikiliza. Kwanza, kuwa na haki maana yake ni nini? Ni kupelekana na matakwa ya Mungu. Kuwa na haki mbele ya nchi au mbele ya sheria ni ukisema huyu bwana ana haki, ina maana ya kwamba ameitimiza sheria, yuko sawasawa na sheria. Sheria haimhukumu kwamba amekosa. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 25 anasema tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele ya Bwana Mungu wenu kama alivyotuagiza. Umeipata vizuri? Kwa hiyo kuishi kulingana na Bwana anavyotaka, hiyo ndiyo haki. Sasa unasema, unajua kuna mtu huenda unanisikiliza unasema, mchungaji, sasa kama ni hivi, mbona tunajikuta kwamba tuna makosa, hatuna haki? Au ndio maana hatujibiwi? Usikimbie sana, usije ukadandia bodaboda kwa mbele, itakugonga. Kwa hiyo kaa vizuri, usikilize kwa makini hapa. Sikiliza kwenye kitabu cha Zaburi 143 fungu la pili. 143 fungu la pili anasema, wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Aha. Ndio maana ndugu zetu wa Katoliki wakasema haya mambo ya kuitana watakatifu tusubirie mtu afe kwanza. Ndio maana nasikia mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, lakini wote wamekufa. Lakini cha ajabu kwenye Biblia watakatifu wote waliotajwa walikuwa wako hai. Anasema watakatifu walioko Korinto wawasalimia. Hapa ndio penye subira ya watakatifu. Kwa hiyo wote walikuwa wako hai. Sasa ni kwa sababu gani? Mafungu kama haya ndiyo ambayo ukiyasoma anakuambia hakuna mwenye ambaye ni yuko hai ambaye ni mwenye haki mbele za Mungu. Sasa maana yake ni nini? Twende deep kidogo, tusibaki hapo juu. Kwa mujibu wa Zaburi anakuambia mtu mwenye ambaye yuko hai hakuna mwenye haki. Ina maana lazima ukimchunguza utagundua kuna kasoro. Na mimi niwaulizeni wote ambao mnanifuatilia kupitia Zoom katika masaa haya. Kwa wale ambao mna video mtanijibu kwa kunyosha mikono yenu niweze kuona. Na waulizeni swali. Je, mnakubali ya kwamba maadamu una damu na nyama, una kasoro mbele za Mungu katika matendo yako? Kama unakubali hili nyosha mkono nione. Asante. Kama una kasoro na maombi yanajibiwa ya watu wenye haki, wewe unapa kukaa hapo mbele za Mungu useme chochote? Na tayari tumeshaona hapa kwamba wanaojibiwa ni wenye haki, na tumeona ukiwa na uhai huna haki. Warumi sura ya 3 fungu la 20 mpaka 24. Warumi sura ya 3 fungu la 20 mpaka lile la 24.
Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anasema kama una mwili na unahitaji uhesabiwe haki kwa matendo ya sheria, kwa kuitii sheria, anasema umechemsha, maana kama una mwili haiwezekani kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Na hata sisi tulioko hapa kwenye Zoom hii sasa hivi na wanaoangalia YouTube, tukiwa wa kweli mbele ya mioyo yetu, tunakubali ya kwamba kuna mahali tunajisikia tuko sawa na Mungu, lakini kuna mahali tunajisikia tumemkosea Mungu. Yaani tuna mixed feelings, hisia mchanganyiko. Na hii inachangia wakati mwingine kukosa ujasiri hata wa kuomba. Maana kuna hii feeling ya kwanza inakwambia kuna kitu hiki umefanya sawa sawa na Mungu, na unapiga magoti unaomba, unakumbushwa kuna kingine ambacho kufanya sawa, unakuta ujasiri wa kuomba unaisha. Kwa sababu hivi vyote viko kwa pamoja. Fungu la 21 kwenye Warumi 3 anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Aha, kuna kitu kinaitwa haki ya Mungu. Mimi ninapochukua simu yangu hii ambayo nimekuonyesha, nikikupa, nimekupa hiyo simu, lakini chanzo chake ni mimi niliyekupa simu. Mungu anapotupatia haki yake, ina maana ile haki tumeipata, chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo kuna haki ya Mungu na haki yangu. Hizi ni haki mbili tofauti. Haki ya kwangu mimi nikijaribu kuipresent mbele za Mungu, kuipeleka mbele za Mungu ili nijibiwe maombi, inaonekana imepungua kwa sababu nina mixed feelings. Upande mmoja nina mambo ambayo nimefanya mazuri, upande mwingine nina mambo mabaya. Kwa ninapoenda na yote mawili najikuta kwamba siwezi kupata kile ambacho nakiomba mbele za Mungu. Unaona jinsi ilivyo. Ndipo anasema haki ya Mungu imedhihirishwa. Inadhihirishwa, anasema pasipo sheria. Kwa sababu Mungu akiamua kunihukumu mimi kwa sheria, work done equal to zero. Sina chochote kile. Kwa nini? Yakobo anasema mtu awai yote atakaishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Yaani equation ya sheria ya Mungu iko hivi, 10 zote 10 uzishike. Ina maana aliyeshika 8, aliyeshika 9, aliyeshika 1, aliyeshika 2, wote kule mbele wameandikiwa 0. Mpaka unaweza kusema Mungu, mbona utendi haki? Mimi nimekazana nikashika 9 alafu unaniandikia 0. Nasema ndio equation yangu ilivyo. Aliyeshika 9 anaandikiwa 0. Aliyeshika 2 anaandikiwa 0. Equation ya Mungu nataka ushike zote 10 from the heart. Sio ushike zote 10 kwa juu juu, uwe unamaanisha, una habari kwamba kuna tabasamu la picha. Yaani mtu anatabasamu ili apige picha, lakini sio kwamba anatabasamu kutoka moyoni. Anatabasamu ili apige picha. Huwezi kuniambia kwamba tabasamu limetoka moyoni. Lile waliambiwa smile, ndio tapu ana smile, picha inapigwa, lakini ukimuuliza hivi nini kimekufurahisha, sema no no no, waliniambia ni smile ili tupige picha. Kwa hiyo kuna watu wengine wana matendo mema si kwa sababu wametoka moyoni, wamefanya matendo mema kwa sababu ya mazingira. Hayawezi kuhesabiwa mbele za Mungu kwamba hayo ni mazuri. Matendo mema yanatakiwa yatoke moyoni. Ndipo anasema kwamba kwa yeyote mwenye mwili hapa hawezi, kwa sababu ana mwanga sehemu fulani, lakini ana giza sehemu nyingine. Ili tuweze kufika, lazima tupate kitu kinaitwa haki ya Mungu na sio haki yetu. Ndipo fungu la 22 anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Wow. Hii ni haki ya Kristo, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Imani gani? Imani katika Yesu Kristo. Tena asema ni kwa wote waaminio. Zamani nilikuwa naamini kwamba hii sera ilikuwa ni sera ya Agano Jipya peke yake. Nimekuja kugundua hadi Agano la Kale hakuna aliyepatiwa vitu kwa haki yake binafsi. Alipatiwa kwa haki ya Mungu mwenyewe. Na hii ndio tofauti kubwa ya wafalme na manabii wengi ukiwalinganisha na Daudi. Daudi alijua haki ya Mungu.
Ndiyo maana kwenye Zaburi 143 kuna maneno yasemayo, wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Daudi alijua kabisa kwamba Mungu, ukiamua kunihukumu kwa kunitazama sipati chochote, ila kama utanipa haki wewe ya kwako unipe, unaweza ukanijibu. Fungu la 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote. Anaposema wote, waumini, wachungaji wao, wazee wa makanisa, mashemasi, prayer warriors, wote wamefanya dhambi. Hakuna ambaye anaweza akasema mimi simo. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini fungu la 24, hey, sikiliza. Fungu la 24 lina habari njema. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sikiliza maneno haya. Hasemi wanapata haki, anasema wanahesabiwa. Niliwaambieni jana, unaposoma nyaraka za Paulo usiwe na haraka, maana jamaa alikuwa mtaalamu wa misamiati. Kuna wakati anatumia military statement, kuna wakati anatumia monarchy statement, statement za kijeshi, za kifalme, za kisheria, mahakama. Hii inayotumika hapa ni ya kimahakama, ni ya kisheria, ni judicial. Anaposema kwamba wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, ni kama vile wanatangazwa, is to be announced. Ina maana kwamba huyu Mungu anakutangaza, yani anaamua yeye mwenyewe ya kwamba fulani nimemtangaza kuwa mwenye haki. Ni kana kwamba Mungu anasema, nani wa kuniuliza? Shetani ataleta mashtaka yake, atamwambia hivi, huyo unayemtangaza kuwa ni mwenye haki ana dhambi hizi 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 hizi. Ndipo Mungu anasema, mimi ndiye hakimu mwenye hicho kiti ambaye ninawahukumu wote ambao wametenda dhambi. Huyu nimeamua kumtangaza ana haki. Sasa utafanyaje shetani? Shetani mwisho anabakia tu kulalamika. Maana Mungu amekutangaza kuwa we ni mwenye haki. Na sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, hakuna. Anasema ameamua kukutangaza. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ina maana kwa kumwamini Yesu, hiyo ndiyo njia yako imewekwa. Nitazame mikono yangu. Mkono huu unawakilisha haki ya sheria ya Mungu. Mkono huu unawakilisha haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Ulipopimwa kwa sheria ya Mungu ulionekana umeshindwa, maana kuna maeneo hauko sawa sawa. Mwisho Mungu akasema kwa upande huu wa sheria nikutazama wewe siwezi kukuokoa. Akatuletea mlango mwingine, akasema kuna mlango uko hapa. Tunamuuliza Mungu, huu mlango wa pili ukoje? Anasema huu mlango wa pili ukija kumwamini Kristo na kuhesabia kuwa mwenye haki. Haya mengine yote uliyofanya mimi sina habari nayo, na kuhesabia mwenye haki. Ndio maana anasema wote waaminio. Ndipo sasa huu unaondoka, tunabaki na Yesu Kristo peke yake. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo anahesabiwa kuwa haki. Na ndipo watu wanasema, kwa hiyo na maana mchungaji, sheria imeondoka. Sheria haiondoki, ila sisi ndio tunaopitia mlango mwingine unaitwa neema. Je, tukipita mlango wa neema ina maana kwamba sheria haina kazi? Sheria ina kazi kabisa. Na tumeambia pale mwanzoni kwamba kazi ya sheria ni kioo cha kutuonyesha tulipokosea. Sasa wewe kioo kinapokuonyesha kwamba una matongotongo usoni, kioo kinakuonyesha kwamba hapa huko sawa, unagombana na kioo au unakitupa, unaenda kwenye maji, ndio neema. Anasema ukipitia mlango wa Yesu Kristo umehesabiwa kuwa una haki. Fungu la 25 anasema ambaye huyo Yesu Kristo ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe kwa haki yake, sio haki yetu, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Unaona, ameamua kuziachilia dhambi zote apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Fungu la 27, kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? Anauliza, anasema la, bali kwa sheria ya imani. Kuna sheria ya matendo na kuna sheria ya imani. Anasema ukielewa hili hakuna kujisifu, kiburi chote kinaisha. Ukielewa hili, ikiwa kuna namna ambayo umeomba ukajibiwa, hutawaona wengine kwamba ni watu wenye dhambi wasiofaa, ila utajua kwamba hata wewe umehesabiwa haki bure, hukuchangia chochote. Niweke sentensi mbili za summary kumfanya mtu ambaye hajaelewa aelewe. Haki ni kama vazi. Mavazi yetu ya haki zetu tukivaa yametoboka toboka, hayafai mbele ya mfalme. Ndipo Yesu ambaye hakuwahi kutenda dhambi yoyote anachukua haki yake, vazi lake, maana hajawahi kukosea, anatuvalisha sisi, na anapotuvalisha haki yake, vazi lake linakuwa la kwetu. Ndipo tukienda mbele za Mungu kuomba, hamuoni David Mmbaga tena, anamuona Yesu Kristo. Ndiyo maana tunajibiwa. Naye Yesu anasema, ombeni lolote kwa jina langu. Haina maana tu kutanguliza lile jina kwenye sala, ina maana ombeni kwa kofia yangu. Wale wote mwenye pasipoti za Tanzania, sijajua za Marekani zilivyo. Ukisoma pasipoti ya Tanzania ina maneno yasemayo, ninamuomba kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inatajwa pale. Kwa hiyo kama nchi unayoingia ina mgogoro na Rais wa Jamhuri ya Muungano, wewe mwenye ile pasi huwezi kuingia kwa sababu wana mgogoro. Vivyo hivyo, kama wanapatana na rais kidiplomasia, wewe uliyeshikilia ile pasi ukifika pale wanakuambia pita, pita, pita. Kuna nchi ambazo sisi wa Tanzania hatuendi kwa visa, yani tunaingia free. South Africa ni mojawapo, Jamaica ni mojawapo kama sijakosea. Ziko nchi kadhaa. Akiona una pasi ya Tanzania sema njoo, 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 njoo haraka sana. Sikia nikwambie, ukiingia kwenye maombi kinachoulizwa sio jina lako wewe. Usije ukachanganya. Wanauliza ana connection yoyote na Yesu Kristo? Wakisema ndio ana pasi ya Yesu Kristo, sema mpe haja yake, huyo ni wa Yesu Kristo. Yesu amelipa deni lote, hawadai, wana uhusiano mzuri na Mungu. Na hii ukielewa, kiburi chako chote kinashushwa chini. Unabaki kumuinua Yesu Kristo katika majibu yote ya maombi yako. Ni kwa Yesu pekee tunahesabiwa haki. Sikiliza maneno haya. Warumi sura ya 10 fungu la 3. Unaweza ukajiuliza, mchungaji, sasa kama ni hivi nahesabiwa haki bure, sio kwa matendo yangu. Je, ina maana kwamba kuna haki yangu na haki ya Mungu? Ndiyo. 10:3. Wayahudi walijaribu kwenda mbele za Mungu na haki yao binafsi, lakini walikosa. Anasema kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu, naenda taratibu ili iweze kuingia kwenye akili yako ndani. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna haki mbili. Kuna haki ya Mungu na kuna haki ya kwako. Itakayokusaidia ni haki ya Mungu.
Baada ya kuhesabiwa haki bure, unapata neema ifuatayo. Naomba mnisikilize hapa ndugu zangu wote mnaofuatilia. Hakuna mtu hata mmoja anayeweza kuacha dhambi kwa nguvu zake. Hata kama ujitahidi kiasi gani, utaanguka tu. Sheria haikupi uwezo wa kuacha dhambi. Sheria inakuambia usitende dhambi. Baada ya kuhesabiwa haki bure kwa njia ya imani, dhambi zako za zamani zinafutwa. Unaingizwa kwenye chuo maalum ili ufundishwe namna ya kushinda dhambi, maana hujui. Nyie wa Marekani ndio mnaojua zaidi kinachokwenda ukisema. Rais wa Marekani anapochaguliwa haapishwi siku ile ile, anakuwa rais mteule kwa muda. Baadaye ndipo anatangaza siku maalum ya kumwapisha rasmi, na inachukua muda. Nini kinachofanyika? Kati ya vitu vinavyofanyika, jambo la kwanza, kwa kuwa hakuwa katika mfumo wa usalama wa taifa, inabidi aingizwe katika mfumo huo rasmi. Lakini jambo la pili, lazima afundishwe taratibu na ethics na masharti ya kuwa rais. Na wewe unapohesabiwa haki bure kwa kumwamini Yesu Kristo, unaingizwa kwenye shule ya Roho Mtakatifu. Ndipo unaanza kufundishwa kwamba wewe ni mtoto wa kifalme sasa. Kuna vitu hutakiwi kuvifanya, kuna vitu hutakiwi kuvisema, kuna mwendo hutakiwi kutembea, kuna maeneo hutakiwi kuonekana. Haya yote unafundishwa na mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu. Tito 2:11 na 12 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema imefunuliwa inayookoa wanadamu wote. Fungu la 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Zingatia yafuatayo. Unahesabiwa haki bure ili unapoongea na Mungu ujibiwe maombi yako kupitia haki ya Kristo na sio haki yako. Hasa baada ya hapo unaingia kwenye shule ya Roho Mtakatifu, inakufundisha unawezaje kusema no kwa dhambi, maana mwili wetu hauwezi kusema no kwa dhambi. Hatujafundishwa hilo. Inabidi Roho Mtakatifu ndiye akufundishe, na fundisho hili ni hatua kwa hatua. Usije ukajikuta kuna dhambi bado inakusumbua sasa hivi tunavyoongea, alafu ukajisikia kukata tamaa. Usikate tamaa. Wewe bado ni mtoto wa Mungu, umehesabiwa haki bure, sio kwa matendo yako, lakini uko chini ya mwalimu anayeitwa Roho Mtakatifu, bado anakufundisha ili ujue namna ya kukataa dhambi, maana hujui. Najua kuna mtu ananisikiliza anasema, nimejaribu, nimejaribu kuacha dhambi, imeshindikana. Huwezi, acha kujaribu, utajipa msongo usio na sababu. Wewe kazi yako kila ukiona kuna dhambi imekushinda, nenda mwambie mwalimu Roho Mtakatifu, nifundishe hivi nakataaje hii. Na ukiwa mchanga kiroho, Roho Mtakatifu anakuchukua katika uchanga wako. Ndiyo maana ukiwa darasa la kwanza, ukiwa nasari, unatumia penseli. Maana yake ni nini? Ukikosea unafuta. Na wewe unanitazama ni mchanga kiroho, bado hujapewa kalamu ya wino, umepewa penseli tu. Ndio sababu una dhambi zako, lakini umehesabiwa haki bure, bado ukiomba Mungu anakusikia, maana anajua mwanangu yuko nasari huyu. Na mimi ndio sababu nawaambia watoto wa Mungu, tukishalielewa hili, kiburi kinaisha. Ukimwona mwenzako bado hawezi kuandika a, huwezi kumzomea, maana unajua na wewe ulikuwa huwezi kuandika a.
Lakini ukafundishwa na huyu mwalimu Roho Mtakatifu taratibu taratibu, unakuwa kila kukicha, unakuwa kila kukicha. Kuna dhambi zamani zilikuwa zinakuhangaisha, sasa hivi hazikuhangaishi tena. Ulikunywa dawa gani ukaweza kuzishinda? Mwalimu Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anakufundisha taratibu taratibu. Anasema chini ya mwalimu Roho Mtakatifu tuna neema, neema inatufundisha. Chini ya sheria tunakatazwa. Kuna tofauti ya kukatazwa na kufundishwa. Mzazi mzuri sio yule anayemwambia mtoto usile pipi zinaozesha meno. Hiyo haitoshi. Sheria ndivyo ilivyo. Sheria inakwambia usile pipi inaozesha meno, lakini sikia neema inavyofanya. Neema inakufundisha kula matunda. Umeona tofauti yake hiyo? Na ukielewa hii, hakuna siku hata moja utaomba ukiwa na woga. Hapana. Utaomba ukiwa na ujasiri, ukiwa na akili, ukiwa na hekima, ukielewa kwamba kile kiti ambacho baba yetu amekaa kina jina, kinaitwa kiti cha rehema, sio kiti cha hukumu. Hayuko pale kutuhukumu, yuko pale kutusikiliza shida zetu. Anajua we ni mdhaifu. Haleluya. Nakupa mfano mmoja. Leo nimeenda muda umepitiliza kidogo na huenda maswali tukayastopisha, lakini nataka ili ulipate hii vizuri kabisa. Kuna mwanamke amefumaniwa akiwa anazini. Wakamkamata watu wakampeleka mbele ya Yesu. Torati inasema apigwe mawe. Wakasahau kiti alichokalia kinaitwa cha rehema, sio cha hukumu. Wao wakapeleka ili ahukumiwe, lakini kumbe aliyekaa pale amekalia kiti cha rehema, walikuwa hawana habari. Walivyompeleka pale, yeye hakuanza kubishana nao, akaanza kuandika chini. Akaandika, akaandika, akaandika. Wakati anaandika, kila mtu akiosoma pale chini anaona dhambi zake zote. Na uzuri wa Yesu ulivyo, dhambi watu walikuwa wanaziona wao, lakini walifikiri kwamba huenda kila mmoja anaona za kwake, kwa hiyo wakawa wanaondoka mmoja mmoja. Baadaye Yesu akamwambia yule mwanamke, wako wapi washitaki wako? Anasema hawapo. Sikia maneno ya Yesu sasa, ili uelewe usiku ukienda kwenye maombi uombe kwa hekima. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu. Yaani ninakuhurumia, maana ninajua kwa nini umefanya hicho ulichokifanya, ila enenda zako usitende dhambi tena. Yaani maana yake Yesu anataka kusema hivi, sijakupa leseni ya kutenda dhambi, hapana, nimekusamehe bure, lakini enenda zako usitende dhambi tena, ila hata mimi sikuhukumu, nimekuhurumia. Hii sauti sio kwa yule mwanamke tu, hii sauti ni ya kwako pia. Mungu anakuambia, mwanangu, najua mauchafu yako yote, nimekuhurumia, enenda zako usitende dhambi tena. Baadhi ya wanathiolojia wanaamini huenda huyu mwanamke ndiye yule yule ambaye alimpaka Yesu mafuta, maana alienda kurudia tena dhambi, akashindwa asamehewe vipi, akajiona hawezi kusamehewa, ndipo Yesu akampa rehema tena. Ndiyo maana Yesu anasema, ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Kama unaenda kwa moyo uliopondeka, hata kutupa bali atakupokea. Siku ya kesho tutaona vizuri maombi ya Danieli, lakini unaposikia anaposema kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, ni kwa mwenye haki aliyepewa haki ya Mungu, sio mwenye haki yake. Maana haki yako ukienda nayo wewe una mauchafu mengi sana. Hata wewe unayenitazama unajijua wewe mwenyewe, unaelewa mambo yako wewe. Kuna mambo mengi ulionayo watu hawajui, ila Mungu anayajua. Hayo Mungu akiamua kuyaweka, huwezi kujibiwa ombi.
Ndipo unaweza ukasema, mchungaji, sasa tunafanyaje? Kila unapoingia kuomba, anza na toba. Kama utajisahau ukaanza kuongea mambo yako, lakini usije ukamaliza ombi bila toba, bila ungamo. Maana unapoungama dhambi zako zinafutwa, zikifutwa unapata access, unaingia, mahitaji yako yanasikiwa. Na pasipo imani haiwezekani. Amini ya kwamba umesamehewa. Acha habari ya kuungama dhambi na kutubu, alafu unaendelea kuzikumbuka. Baba yako hazikumbuki, kwa nini wewe uzikumbuke? Mmoja aliniambia, mchungaji, sasa nitajuaje kwamba nimesamehewa? Na mimi nakwambia unataka usikie matangazo kutoka mbinguni? Huko pale kwenye kutubu usikie Mungu anaanza kusema tangazo, tangazo, nimekusamehe. Ukisikia hivyo sio yeye. Yeye ametuambia tumwamini ya kwamba ametusamehe. Ukiamini inatosha, na yeye ni mkweli. Ukimtilia mashaka unamhuzunisha, maana yeye ni mkweli anaposema nakusamehe, nakusamehe. Na nikwambie, Mungu hana tabia ya kuweka mlundikano wa dhambi alizokusamehe huko nyuma, ili kwamba ukiomba au umekosea leo anakwambia tabia yako chafu sana, juzi nimekusamehe na leo tena unaniletea hoja hiyo hiyo. Huyo sio Mungu. Anaye mwenye hizo tabia ni baba yako, ndio ana hizo tabia, na mama yako ana hizo tabia, na mme wako ana hizo tabia, na mke wako ana hizo tabia, lakini Mungu hana hizo tabia. Tabia ya Mungu ikoje? Anasema kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Sisi kwenye ndoa zetu ndio tunao tabia ya kukumbusha vitu vya mwaka 97 ulipokuwa Tarime. Na baba yako ana tabia kukumbusha kwamba nimekukanya sana wewe, usikii. Sasa ona yamekukuta huko. Lakini baba yetu aliye mbinguni hana hiyo. Watoto wa Mungu niwaambieni, msiwe na picha ya Mungu katili, hayuko hivyo. Mungu sio mbabe jinsi mnavyomchukulia nyie. Niwaulizeni, kuna mtu mmoja anasema, unajua kama ulijipeleka mwenyewe kwenye dhambi huko hakuna msaada wa Mungu, ukirudi. Na mimi nenda kasome kisa cha mwana mpotevu uniambie. Mwana mpotevu alitumwa na nani? Alijituma mwenyewe, akaenda akapoteza huko, pesa zikaisha yeye mwenyewe akiwa na akili timamu. Lakini alipozingatia moyoni mwake, alipopata hekima, akasema nitarudi. Aliporudi baba akampokea. Yule bwana alikuwa na ngonjera. Wale ambao mmesoma darasa la 7 miaka hiyo, na zile sketi zenu za bluu na vile visuruali vya kaki, tulikuwa na ngonjera. Hodi hodi naingia uwanjani, mnazikumbuka hizo? Unaikariri usiku kucha. Ili ukifika pale sasa unaingia na ngonjera. Sijui nimemwona naomba hapa, ndiye tulikuwa tuna ngonjera naye miaka hiyo tukiwa primary kule shuleni. Mwanampotevu akaandaa ngonjera yake. Anasema nikifika kwa baba nitamwambia nimekosa. Unakumbuka ukiwa mdogo wakati umekosea baba hajaja, unapangilia utakavyojibu ili usije ukachapwa. Ndivyo alivyokuwa anafanya. Na kuna watu hapo wakienda kwenye maombi wanapangilia. Ndio maana nawaambia Mungu sio wa misamiati. Mtu anasema kwa hii dhambi niliyofanya nikifika nitaanza nikimwambia baba, unajua. Hana hayo mambo. Yeye anachosema mwanangu umerudi basi. Jamaa alifika na ngojera zake kwa baba yake, lakini kaangalieni kile kisa, baba hakusikiliza ngonjera hata moja. Yeye anasema tu mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alivyomkumbatia akasikia harufu ya vazi lake ni chafu. Ndivyo ilivyo na Mungu. Ukienda kwa Mungu akikukumbatia anasikia harufu ya dhambi zako. Na huwezi kumkuta pale mwanampotevu eti baba yake anaanza kusema mbona unanuka hujaoga? Una miaka mingapi hujaoga? Angalia ulivyoenda huko hata maji ya kuoga hakuna. Haongei hilo. Cha kwanza alivyomkumbatia tu akasikia harufu akasema mvalisheni vazi lililo bora, haki ya Kristo. Haleluya. Na hii ukielewa utaomba kwa furaha. Nikiwa kwenye maombi yangu binafsi, ukinikuta naongea na Mungu, unaweza ukasema hivi huyu mchungaji amemfanya Mungu kuwa babu.
Maana tunaongea friendly, sina hofu, is my daddy. Na naweza nikamwomba vitu ambavyo unaweza ukasema hivi hiki nacho anamwambia Mungu. Yaani mimi naongea naye chochote, hata nikiwa barabarani kumekuwa na foleni kubwa, traffic jam imekuwa ni kubwa, naongea naye namwambia baba, leo traffic imebana. Yaani huko barabarani pamejaa, natamani kupita, na ananijibu, magari yanafunguka, naenda. Kuna wakati na mimi nakamatwa na polisi barabarani kwa kuoverspeed, na nikiona tu amenipiga mkono ile naenda kupaki, naongea na dadi maana yeye ni mkuu wa mapolisi wote. Namwambia unajua nawahi kwenye kazi yako, hebu nifunike kwa neema yako ili huyu polisi aelewe sikimbii tu, nawahi kwenye kazi yako dadi. Nawapa tu mfano ili uweze kunielewa. Hii nimekupa uzuri, sirekodi maombi yangu mwenyewe nikiwa na Mungu. Hapana, siyarekodi hata nikiyarekodi kuna saa nasema huyu sasa pastor amepitiliza. Lakini kuna saa naweza nikawa na hamu ya kula kitu fulani na sina pesa, huwa namwambia, maana ni dadi, tunaongea yani mimi ni kama last born wake, namwambia tu baba, leo na hamu sana ya kula kandizi kakuchoma na kakuku. Sasa hebu nifanyie mpango hapo nipate. Unajua hii kitu nilijifunzia wapi? Nilijifunza kwenye Biblia. Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, sembuse Baba aliye mbinguni. Mimi nikitoka nyumbani kwangu pale naondoka naenda mahala fulani, mtoto wetu huyu wa pili anaitwa Daniel ni mwongeaji kuliko Junior, yeye anaongea sana kuliko Junior. Kwa hiyo yeye kazi yake anajua kutoa oda. Baba, ukirudi niletee muhindi wa kuchoma. Hajui una pesa ama huna, sio habari, hana hiyo kitu hiyo, haelewi. Yeye anachojua baba ni source of everything. Na we shida yako eneo kufanya maombi yako baadhi yasijibiwe, kwanza hujajua unahesabiwa haki bure kwa njia ya Yesu Kristo. Cha pili, hujajua kwamba ili umfurahishe Mungu uwe na imani, umwamini jinsi alivyo. Lakini cha tatu ambacho kinasababisha usijibiwe, hujajua ya kwamba Mungu unapomuomba kitu usimuulize lini, namna gani, utanipatiaje. Sio kazi yako, maana haishiwi. Mungu atubariki sana. Muda umeenda sana ninajua, lakini angalau niruhusu maswali mawili ikiwa yapo, ndipo tuingie kwenye maombi.
Asante sana Pastor kwa ujumbe wa leo, maombi ya hekima. Kwa kweli tumebarikiwa sana. Kulikuwa na maswali ambayo yalibakizwa jana, maswali mawili, labda tungeanza na hayo. Kulikuwa na swali kutoka kwa Pius Otei. Pius Otei, kama bado una swali lako, ni muda sasa wa kuuliza. Karibu.
Asante, nashukuru. Jana nilikuwa na swali ambalo natoka katika ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 na mstari wa 10. Ukianzia ule mstari wa 8 utagundua kwamba Mungu Roho Mtakatifu huwa anagawa karama kwa kila mtu, na anasema kwamba kuna wengine wamepewa karama ya hekima, mwingine karama ya maarifa na mwingine karama ya aina yake. Lakini ukija kusoma fungu la 10 unakuja kugundua kwamba kama Roho Mtakatifu anagawa karama kwa kila mtu na kila mtu anakuwa na karama yake. Ukija kuingia kwenye fungu la 10 anasema kwamba kuna mwingine anapewa fungu la 8, yaani ukiangalia fungu la 8 anasema kwamba kuna mwingine anapewa karama ya hekima, lakini ukija kwenye fungu la 10 anasema mwingine anapewa karama ya kutambua roho. Sasa nikawa najiuliza, maana jana mchungaji alisema kwamba kuna wakati mtu anapokuwa katika maombi, shetani naye inawezekana akawa anagundua kile kitu anachokiomba. Kwa hiyo unamwomba Mungu hekima ili unene nini au huyu mtu mjibu kitu gani, na shetani kwa kutumia ule ubunifu wake akajua kile kitu ambacho umekiomba, anaweza akakuletea hekima ambayo sio.
Au anaweza akakuletea majibu ambayo sio hapo hapo ukiwa unaomba. Sasa utagundua vipi huu mtego? Kwa sababu wewe kama uliomba roho ya hekima ili unene kitu gani, ina maana hukuomba roho ya, yani hukuomba yale maarifa ya kutambua roho. Ni roho gani ambayo imenena na wewe? Je, ni roho ya Mungu au ni roho nyingine tofauti na hiyo? Naomba mchungaji anisaidie katika hili. Lakini pia kwa nani la leo, kwa hiyo nitakuwa na maswali haya mawili. Ukiangalia hili la leo katika Warumi 3 mstari wa 25, niligundua kitu kimoja kwamba hapa amezungumzia kwamba wenye dhani zile Yesu alipokufa msalabani, kuna watu wanatumia hili fungu vibaya, kwamba sijajua sasa ni vibaya au ni kweli, maana anasema kwamba wale zile, yani Yesu alipokufa msalabani, neema yake ile ilisafisha zile dhambi zote za zamani. Sasa nikawa najiuliza, unaweza ukafungua hilo fungu vizuri ukalisoma na ukaelewa swali langu limekaa wapi. Ukiangalia nikawa najiuliza swali, je, kwa hiyo inamaanisha kwamba zile dhambi za zamani hata wale kina Goliati, kina nani, kama kina Yuda waliokuwa wametenda dhambi tunawafahamu, je, ni kwamba wamesamehewa dhambi zao? Wale yani zile dhambi zote zilizotendwa kabla Yesu hajafa, ina maana kwamba zimesamehewa? Ndilo swali ambalo nilikuwa nataka nimuulize. Asante.
Nianze na hili la pili, alafu ndipo nitaenda lile la kwanza. Biblia iko wazi inasema wanahesabiwa haki bure. Tena anasema wote, wote wanahesabiwa haki, wote. Ina maana kwamba huyo Goliati unayemsema wewe, kinachosababisha aingie motoni sio kwa sababu ya dhambi zake, ni kwa sababu hakukubali msamaha. Kinachofanya Yuda asiingie mbinguni sio kwa sababu alimsaliti Yesu, ni kwa sababu hakukubali msamaha. Yaani kama ingelikuwa ile kafara ya Yesu haitoshi, ina maana ilitakiwa wale jamaa wafufuliwe tena wote kuanzia Adamu upya tena. Sasa kabla ya wakati wake, Mungu alikuwa na njia zao za kumkubali Kristo kwa njia za kwao, kwa mfumo wa kwao. Mfumo wa kwao ulikuwa ni kondoo wa kafara. Ndio ulikuwa mfumo wa kwao. Na ile kondoo ilikuwa inawakilisha Kristo ambaye angekuja baadaye. Na Kristo alipokuja sasa, dhambi zote zile za wale ambao waliungama kupitia kondoo zinafutwa. Ukisoma kwa muda wako pia utaangalia kitabu cha Warumi kinaelezea watu ambao walikuwa hawana sheria kwao. Anasema kila watu walikuwa na kiasi cha nuru waliopewa kulingana na mazingira yao, wakaikubali hiyo nuru au wakaikataa hiyo nuru, lakini wote final ni Yesu Kristo. Kwa dhambi zilizopita zimefutwa zote kabisa, hata za kwako hazipo tena, ila unaweza ukaukataa msamaha, na ukikataa msamaha huwezi kulazimishwa, unapotea. Hiyo lazima uipate vizuri. Nije kwenye ile hoja nyingine ya hekima, kuna kitu nafikiri huenda ulikichanganya hapo kidogo, tukinyooshe vizuri. Sijasema kwamba shetani anaweza akatambua maombi yako, ila nimesema ya kwamba anahisi, anafanya kama kukisia kisia, maana hajapewa uwezo wa kusoma moyo. Huo uwezo wa kusoma moyo ni Mungu ndiye ambaye anaweza pekee, ila shetani yeye anaweza akahisihisi, anaweka vitu kadhaa. Unajua hata shetani hajui kwamba akujaribu kwa kitu gani, ila anakuletea vitu vingi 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 vingi. Anapoleta vile vitu ndipo anaona kitu gani kimekuvutia zaidi. Anapoona kuna kitu kimekuvutia zaidi, hicho ndicho anakiremba vizuri, anajua jaribu lako liko hapo. Kwa hiyo hana huo uwezo. Sasa pale uliposoma kwenye Wakorintho kuhusu kuomba karama ya hekima, nenda ukalitazame vizuri hilo andiko, limesema mmoja anapewa neno la hekima kwa roho huyo huyo, mwingine miujiza, mwingine sijui nini. Pale anaposema neno la hekima, maana yake anamaanisha ya kwamba ni kama hivi ninavyoongea mimi sasa hivi hapa, ninaongea na ninyi maneno ya hekima. Haya maneno ya hekima ambayo mimi naongea na ninyi hayatokani na mimi, yanatokana na Roho, ndiyo maana yake. Lakini hii hekima ambayo naizungumzia hii ni hekima ambayo Mungu anaitoa kwa kila mtu, kwa sababu hekima ziko za aina nyingi kwa maisha ya kila siku. Hii tutapewa. Lakini pia nikuambie hivi, ni kweli kuna wakati shetani anaweza kujidai kwamba amejibu maombi yako, lakini kwa vile Roho wa Mungu anaishi ndani yako, atakufunulia kwamba hii ni fake, sio halisi.
Hapa ndipo kuna karama ya utambuzi ambayo tunapewa na Roho Mtakatifu. Zawadi ya kutambua tunapewa na Roho Mtakatifu. Unajua kabisa huyu ni shetani, hii sio. Hii ndoto ni shetani, huyu sio Mungu huyu. Ni mpaka uweze kuwa na hiyo karama ambayo Roho Mtakatifu anatupatia. Na katika karama zote unazoziona kwenye Biblia, hatujakatazwa kuomba. Paulo anasema takeni kuwa na karama, takeni, unaruhusiwa kutaka. Kwa hiyo ukiona kuna karama ambayo inakufaa, omba, utapewa. Na Mungu akiona ya kwamba inakufaa wewe upewe, atakupa. Akiona huwezi kuibeba, ataanza kutengeneza kwanza ili uweze kuibeba. Akiona haina haja, hawezi kukupatia. Maana hata wewe mtoto wako mdogo hawezi kuomba kisu ukampatia. Lakini kuna umri akifika, akishika kisu ni sawa. Ndivyo na Mungu anavyotuona hivyo hivyo. Kuna wakati anakupa kitu, anaona unastahili kwa sasa. Kuna wakati anaona hujastahili, anakutengeneza ili uweze kustahili. Asante.
Amen, amen. Asante kwa kuuliza swali, kwa sababu katika kuuliza kwako wengine pia tunajifunza. Sasa nimkaribishe Beatrice Mdoe, najua alikuwa na sehemu ya swali ya B ambayo haikumalizika jana. Sijui kama swali lako limejibiwa leo na masomo ya leo. Karibu Beatrice.
Asante. Nafikiri limejibiwa. Tuendelee.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu. Basi kwa sababu pasta aliruhusu hayo maswali mawili, tutaendelea katika kipindi cha maombi. Muda wetu unatupa kisogo, lakini leo kulikuwa na maombi maalum kwa ajili ya wagonjwa na kumekuwa na kufunga na kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Basi nitataja majina tulionayo ambayo yanahitaji maombi. Kama labda kwa namna moja au nyingine kulikuwa na jina lakini halikufika kwenye listi nilionayo, niwakumbushe tu kwamba tunayo Yesu ambaye anafahamu shida zetu na anajua kila mtu. Anasema kwamba majina yetu yameandikwa katika kiganja cha mkono wako, kwa hiyo hakuna anayesahauliwa mbele yake. Basi nitataja majina ya ambayo yanahitaji maombi kwa ajili ya uponyaji. Benjamin Sharika, Grace Naka Otieno, Sangiwa Eliamani, Deogratias Moha, Morris Kenani, Mama Kendi, Baby Nomusa Kidenda, Pastor Mpisi, Peter David, Aminaeli Yohana, Jeremia Lima, Ashley, Grace Kamanzi, Naomi Barikisi, Esther Boniface na Uncle Samuel, Joffrey Sempambo, Vanessa Kumgisha, Raymond Marcos, Sister Mechi, Mzee Masoli, Mrs. Mari, Zoini Kasumba, Mzee Goga, Mzee Mwambogela, Anton Toreo, Mzee Mchao, Jesse Yeri Kangaru, CR Kangaru. Na niwakumbushe tu kwamba tuendelee kuombea majina haya na wengine wote ambao wanahitaji uponyaji. Waombaji watakuwa wanakaoomba watatupa huduma hii ya maombi ni Naombi Diazi, Grace Naka Otieno, alafu na pasta atatufungia. Karibuni.
Asanteni. Na tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Tujipe dakika moja, kila mtu amwambie Baba yetu aliye sirini shida na lile hitaji lako. Umetuahidi kwa Watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Baba mwema wa mbinguni, watoto wako tumetulia saa hii tukijinyenyekesha chini ya mkono wako, tukija tukiwa wenye imani ya kukuangalia wewe na matumaini katika maisha yetu ya kila siku. Baba, kabla hatujaongea na wewe, tunaomba utusamehe makosa yetu ya kila siku, makosa ya kuwaza, makosa ya kuongea, makosa ya kutenda. Tunaomba utufungulie kibali machoni pako, ili tunapokuja pamoja nawe katika saa hii, na wewe uje uwe katikati ya maombi yetu. Karibu katika mioyo yetu Baba. Unatujua sisi wote tulioko hapa katika kikundi hiki. Hata kabla hatujaongea, ulitujua wewe Baba, na ulijua hii siku hii ya leo. Basi tunakuja mikononi mwako tukisema asante kwa ajili ya yote unayotenda juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya grupu hili la wamama ambalo limekuwa linafanya mambo mengi sana, mambo ya kuombeana. Endelea kubariki grupu hili, likakupende wewe zaidi, likakugeukie wewe zaidi, na likawe mfano bora wa kuangaliwa na kila mmoja. Asante pia kwa ajili ya mchungaji Pastor David Mmbaga. Baba, umembariki kijana wako, amekuwa mwongozo, amekuwa akiongea na sisi na amekuwa akitubariki. Endelea kumbariki yeye na familia yake, kwa kuwa familia yake itakapokuwa vizuri, mwanao ataendelea kulisha watoto wako neno la Mungu.
Amen.
Baba, bariki na sisi wote katika grupu hili.
Amen.
Baba, tulitanguliza maombi yetu mikononi mwako, tusaidie sawasawa na mapenzi yako. Katika grupu hili Baba, tumetaja majina ya wagonjwa. Ninaomba ukazungukie majina yale Baba, uponyaji wako Baba ukautende juu ya majina yale. Baba, gusa kila mmoja. Kuna wenye madaktari, kuna wasiokuwa na madaktari, kuna wenye insurance, kuna wasiokuwa na insurance. Lakini kwa sababu tunaye wewe Baba, sisi wote ni sawa. Hebu waponye watoto wako sawa sawa na mapenzi yako. Tunapoendelea kujikabidhi mikononi mwako Baba, tupiganie katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha mwisho wa dunia. Mambo ni mengi sana hapo nje Baba. Tunaleta watoto wetu mikononi mwako, tunaleta familia zetu mikononi mwako, tunaleta ndoa zetu mikononi mwako, wazazi wetu mikononi mwako, ndugu zetu wote wanaotuzunguka mikononi mwako Baba. Hebu tuangalie, usituache tukaingia aibu. Tupiganie sawasawa na mapenzi yako, ili wanao tusiangalie vya huko nje, bali tukakunyenyekee wewe na kukufuata wewe katika siku zote za maisha yetu. Tubariki Baba na tuandae kwa ufalme wako wa mbinguni. Naendelea kuwakabidhi na wenzangu wanaoenda kukuita na kuomba. Ukaweke maombi yetu pamoja Baba, na ukatutendee sawasawa na mapenzi yako. Ni ombi letu kwake Yesu Kristo mwanao, tunaomba na kushukuru. Amen.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakuja mbele zako jioni ya leo Tukishukuru Mungu kwa upendeleo uliotupa kutuweka hapa na kuwa hai kuweza kujifunza neno lako. Baba, naomba unisamehe makosa yangu na kila mtu aliyepo leo hapa, ili uweze kutusikia tunapokuomba. Mungu, tunaomba utufundishe kuomba. Tunakuomba uwe pamoja nasi tuweze kujifunza neno lako, tuweze kuwa na ukaribu na wewe, ili tuweze kukujua, ili iwe rahisi kwetu kuongea na wewe. Baba, tunaomba hii hekima ya maombi iwepo katika maisha yetu. Tunawakabidhi katika njia ya pekee wagonjwa waliotajwa. Baba, wewe ndiye mganga mkuu. Wewe ndiye unayejua kila mgonjwa anasumbuliwa na jambo gani. Na tunaamini Baba kwamba umesikia maombi yetu. Tunaamini kwamba Baba utawaponya kulingana na mapenzi yako. Utagusa pale panapohitaji kuguswa. Utawapa hekima wauguzi, wagonjwa, ili wagonjwa hawa waweze kupona katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi tunapoendelea katika juma hili, tunapokaribia kufika mwisho. Tunaomba hii hekima tuweze kuitendea matendo. Tumejifunza leo kwamba tukiwa na imani, imani ndani ya Yesu Kristo, tunahesabiwa haki, na chochote tutakachoomba utatupa. Kwa hiyo tunaomba Baba utukumbushe tuje mbele za kiti cha rehema kwa ujasiri katika kila jambo na kila aspect ya maisha yetu. Iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni mashuleni, popote pale Baba tunaomba tukutangulize wewe, sababu tuko huru ndani yako. Wewe ni Baba, wewe unatupenda, wewe unatusikiliza na unatutakia mema. Kwa hiyo Baba tunaomba uweke na utukumbushe katika mioyo yetu jambo hili. Tunawaombea pasta na familia yake, endelea kumbariki katika njia pekee.
Amen.
Mungu umsaidie aendelee kubariki watu na umsaidie aendelee kuwa mnyenyekevu.
Amen.
Tunawaombea wamama waliopo katika Women Prayer Warriors. Tunawaombea kila familia na jamaa ya watu waliokuwa represented hapa, tunawakabidhi mikononi mwako, na iwe ikawa ushuhuda. Tukitoka hapa tuwe tumebadilika, hekima iliyopo ndani yetu watu waweze kuona, ili jina lako likatukuzwe.
Amen.
Tunashukuru Baba kwa kuwa ni mwaminifu, na asante kwa kujibu maombi yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninashukuru, amina.
Amen. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa kuwa unatujali, asante kwa neema hii uliyotupatia ya kutupa ujasiri wa kukisogelea kiti cha rehema. Kwa muda mrefu tumekiona kama ni kiti cha hukumu, kwa hiyo hata tukija na maombi tunakuwa wanyonge ambao hawana ujasiri. Ila leo umetufunulia kwamba tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo, na unatupa neema ya kufundishwa namna ya kuukataa ubaya. Hii neema ni kubwa na tunakushukuru kwa ajili ya neema hii, maana hakuna mtu yeyote awezaye kuacha dhambi kwa nguvu zake mpaka aingie kwenye shule ya Roho Mtakatifu ya kufundishwa kuukataa ubaya. Nami nakusihi kwamba kila mmoja ambaye alikuwa amepoteza tumaini kwa somo hili ukampe tumaini jipya, akawe na ujasiri wa maombi, lakini akaombe akiamini ya kwamba wewe utampatia sawasawa na mapenzi yako. Naomba wale wote waliotajwa listi ile ya wote waliotajwa leo majina yao, kwa kuwa we Baba unawafahamu, ukapate kuwagusa kila mmoja. Wako wengine ambao hawakutajwa lakini wana mahitaji, ninaomba nao ukapate kuwajibu sawasawa na wingi wa fadhili zako, ili wanapoona matokeo wakakiri ya kwamba si kwa nguvu za kibinadamu bali ni kwa nguvu ya Mungu. Ninakusihi kila mmoja wetu baada ya kujua siri hizi Ukamvishe unyenyekevu wa pekee, akatambue yale mema yote aliyopo kwake hayakutokana na jitihada zake, bali ni haki ya Kristo aliyovalishwa, ni upendeleo wa pekee. Na kusihi Mungu ukatuvishe hekima ya maombi, ukatufundishe namna ya kuomba, ukatufundishe pia namna ya kuwaombea na wengine. Maana umetuambia kupitia Mtume Yakobo ya kwamba ombeaneni mpate kuponywa, na kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Basi ukatufundishe kuwa na haki yako na tukaiamini haki yako, maana haki yetu haifai kitu. Asante maana wewe umesikia. Naomba kila mmoja aliyeko hapa ukapate kubariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki ajira zao, na wale ambao wanasoma ukawabariki wanafunzi, wape kuelewa, wape hekima ya elimu. Naomba ukawafanikishe kwa utukufu wako. Asante maana siku ya leo itakuwa ni siku pia ya baraka kwa wale ambao kwao ni mchana, na wale ambao ni usiku ukawapatie usiku wenye furaha na pumziko la pekee sana. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda na unakwenda kutenda zaidi ya vile tulivyoomba, kwa kuwa tumeomba kwa njia ya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Asante sana Pastor. Ni shukurani kwa wote waliotuhudumia siku ya leo, kuanzia kipindi cha huduma za nyimbo, akiwepo Jisaba, Dr.
Amen.
Maria na familia ya Osonga, na pia katika huduma ya maombi akiwepo Antifino, Sister Naomba, Sister Grace Naka. Pastor, Mungu akubariki sana. Tunajua unaamka asubuhi sana na umejitoa kwa ajili yetu. Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Asante kwa chakula cha uzima. Kabla hatujaondoka, nimkaribishe dada Nanyuni.
Amen.
Karibu Nanyuni.
Asante, asante, asante sana dada Blandina. Asante kwa kusimamia kipindi hiki. Mungu na kubariki. Asante sana. Niseme tu kwa niaba ya kundi hili la Women Prayer Warriors, tunakushukuru Mchungaji David Mmbaga kwa huduma hii ya pekee sana. Tunabarikiwa, tunaguswa mioyo, tunaponywa ndani na nje, na jina la Bwana linazidi kuinuliwa. Mungu akubariki sana na familia nzima.
Amen. Amen.
Asante sana.
Asante.
Amin.
Asante.
Basi kwa wale wenye maswali tutachukua majina yenu kesho, kama kuna nafasi tutayauliza kwa mchungaji. Niseme tu kwa kufikia hapo tumefika mwisho, lakini niwakumbushe kwamba kesho tutakuwa tunafunga na kuomba kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni silent prayer. Tunajua kila mtu ana jambo lake ambalo hawezi kulitamka, lakini limo ndani ya moyo. Na pia tutaomba kwa ajili ya addictions, au niseme, mchungaji, nikumbushe ile neno la Kiswahili addiction, urahibu.
Ni urahibu, urahibu.
Basi tutaomba kwa ajili ya mambo mawili hayo, kwa sababu hilo pia limekuwa tatizo katika jamii inayotuzunguka. Tuombe mkono wa Mungu uweze kutugusa na kuturehemu. Niwatakie usiku mwema, tuonane kesho. Mungu awalinde mpaka kesho. Asanteni.
Nena roho ni Yesu, Kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Amen, amen. Usiku mwema.
Amen. Asante dada Blandina.